Siku ile ilikuwa ndio siku ya 10. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipoingia katika mji wa Madina mwaka wa pili tu, yote haya aliyaweka. Akawaambia watu wa Madina, Mwenyezi Mungu amewabadilishia siku bora kuliko hizo siku mbili ambazo nyinyi mwazisherehekea. Walikuwa wana siku mbili katika mwaka, Yaum an-Nairuz na Yaum al-Mahrajan. Mtume Muhammad akamwambia, la, hizo Nairuz na Mahrajan hisabu za kiuchawi na zikifalaki na zikiuganga ziwekeni kando. Kuna sherehe za Idi ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala amewekea. Eidul Fitri tushamaliza saumu ya Ramadhani, na EIDUL-ADHHA kuhuisha mila ya baba yetu Ibrahim. Lifahamike, Eidul-ADHHA ama Eidun Nahri kuhuisha mila na mwenendo wa baba yetu Ibrahim alayhi salam. Mtume hakuwaambia kwamba tuweke na EIDUL-ADHHA kwa kuwa mahujaji watakuwa watoka Arafat waenda Mina kuachilia vijiwe na sisi tufanyeni siku ya Eid, kwa sababu ibada ya haji ilikuwa hakuna wakati ule. Anayesoma tarehe ajua kwamba mwaka wa pili hija ilikuwa hakuna katika Uislamu, mwaka wa tatu hakuna, mwaka wa nne hakuna, mwaka wa tano hakuna, na zote hizi ziliwekwa mwaka wa ngapi? Wa pili. Na ndio tukasema watu hupoteza watu, yani imekuwa yashindiliwa kilazima lazima iitwe Eidul Haji, Eidul Haji. Hakuna faqihi hata mmoja katika ulama scholar wanasheria wa Kiislamu katika vitabu vao wakaita Eidul Haji, yaitwa Eidun Nahari ama EIDUL-ADHHA. Eidul Haji yaitwa kiamia, kiupofu upofu, kisisi ambao kwamba hatukusoma. Lakini ukirudi katika vitabu vya fiqihi hakuna Eidul Haji. Rudi kwa madhhab ya Hanafi, madhhab ya Shafi'i, madhhab ya Hanbali, madhhab ya Maliki, madhhab yoyote ya Kiislamu hupati katika kitabu cha mwanafiqihi akawaita hii Eidul Haji, utapata ni Eidun Nahari ama EIDUL-ADHHA.